Ladies and gentlemen, kipindi Natembeya bado anazuiliwa kwenye afisi ama ukipenda HQ za EACC. Nairobi kumeanza kuharibika. Hii ndo habari ambayo tunapata dakika hizi kama dakika chache ambazo zimepita kwamba tayari Nairobi watu wameanza kuprotest, watu wameanza kuandamana kwa sababu ya ishu hii ya Natembeya. Alright, ladies and gentlemen, tulikuwa tayari tumezungumzia ishu ya Natembeya ambaye alikuwa ambushed leo pale nyumbani kwake ambapo maafisa wa polisi walienda pale ma DCI na pia wale maafisa officials wa EACC ambao walikuwa wameenda kuinvestigate issue ambayo inasemekana kwamba Natembeya alichukua county funds ambazo inafika idadi ya 1.4 billion na pia na kesi zingine nyingi nyingi ambazo aliwekewa, right? Kuna viongozi ambao walijitokeza kama Kioni, kama Eugene Wamalwa ambao walijitokeza kumsupport pia na kusema kwamba wakati au wa ma DCI na wale maafisa wa EACC walikuwa wanafanya investigation, hakuna kitu ambacho walipata yenye inasemekana kwamba alipatikana na kitu fulani, lakini sasa hivi inasemekana kwamba kuna evidence ambazo EACC officials walipata after taking some time ya kufanya investigation, of which hatuwezi kuprove ukweli uko wapi kwa maneno kama hiyo. Lakini ladies and gentlemen, labda nikuombe uchukue nafasi yako dakika moja kusubscribe kwenye channel hii, ndio support kubwa ambayo nakuomba unipatie, na pia kama tayari umesubscribe, wacha niseme una nafasi nyingine tena kubwa sana kunisupport kwa kulike video hii, lakini pia naomba unipatie dakika zako mbili kusikia stori hii ya huyu mwanadada ambaye tunamsupport, anaitwa Cynthia ambaye ana matatizo na alikuja akaniomba akaniambia, Madini, una community, una familia, kwa hiyo nakuomba uchukue dakika mbili kusikia stori yake, then we come back.
Cynthia Muyesu, nilikuwa nimeolewa, tukaishi na bwanangu, tukakuja tukabarikiwa na huyu mtoto mwenye mnamuona hapa, huyu msichana. Tukaishi vizuri, tukakuja tukabarikiwa na aka kijana kenye mnaona nimebeba aka. Tukaendelea tu kuishi vizuri na mzee wangu, ikafika mahali kazi ikaisha. Mzee kazi kuisha, tukaendelea tu kuishi na hiyo maisha tu, tukaanza tu kuteseka. Nikakuja nikashika mimba ingine. Mzee venye alikuja kujua ikiwa na miezi 3, mzee akanitoroka, akaenda. Nikabaki na watoto wangu wenye mnawaona tu hivi na hii mimba. Siwezi enda kibarua, siwezi fulia mtu, sina kazi, sina pesa, sina chochote. Majirani wananisaidia chakula, mpaka wamefika mahali wamechoka, wakaamua kunichangia pesa. Nikarudi mashinani. Kufika mashinani, sina wazazi huku, sina nyumba, sina pa kukaa. Nikakutana tu na jirani mwema tu, akanipatia kaka nyumba kenye mnaona hapa, tunakaa ndani, lakini bado kananyesha. Hatuna hata mattress. Mattress tuliuza juu ya landlord kutusumbua na rent. Sasa niko tu hapa naishi kwa hii nyumba, hatuna hata chakula, sina mbele wala nyuma. Watoto wangu wanateseka, huyu haendi shule, huyu mwingine mdogo nafaa kunywa maziwa na hakuna hata maziwa, sina hata hiyo shilingi. Mimi mwenyewe nateseka. Hata mwenye nyumba amesema amenipa wiki 2, nilikuwa nimejipanga tafuta mahali pa kuenda. Naomba tu mnisaidie, mnisaidie na huyu mtoto aweze kuenda shule, nisaidie tu. Watoto wangu hawana hata chakula, hawana hata mavazi. Mwenye mnaniona tu na hiyo ujauzito, nashindwa nifanye aje, nitoe ama nifanye aje? Mnisaidie tu, naomba usaidizi, naomba.
Naam, ladies and gentlemen, tulikuwa tayari tumeanza kufanya challenge ya 200 Kenyan shillings kwa hiyo namba ambayo imeandikwa hapo, lakini pia naomba niseme asante kwa wale watu ambao tayari wamejitokeza na wamemsupport Cynthia, na pia kwa yule mtu ambaye anapanga kutoa kile kidogo ambacho tuko nacho, ndio tunaweka pamoja na tunamsaidia. Kiukweli unaona na mtoto mdogo na pia ni mjamzito, ana watoto wawili, na umesikia story yake kwa umakini. Alright. Now ladies and gentlemen, nataka niseme asante kwa yule mtu ambaye anapanga kutoa na pia yule mtu ambaye tayari ametoa. Let me say thank you very much. Now ladies and gentlemen, kuna video nataka nikuchezee hapa. Hii video ni ya protest ambayo tayari imeanza kule Nairobi, alright? Kule Kibra inasemekana kwamba tayari moto umeanza kuwaka.
Hichi ni kitu ambacho Rigathi Gachagua alisema jana, lakini alizungumzia akirifaa tu watu wa Mount Kenya alipokuwa jana kule Murang'a, lakini hakutaja Nairobi. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba watu ambao hawapendi uongozi wa William Ruto tayari wamejitokeza Nairobi na wanataka kufanya protest. Ladies and gentlemen, hii ni kitu ambacho kinaonekana wazi kwamba, na nilikuwa nimesema na bado nitarudia, Natembeya ni mtu ambaye anapendwa na watu. Hiyo ni kitu ambayo ni wazi, na watu wakiona vitu kama hivi vinafanyika, na kiukweli wale viongozi ambao tayari washajitokeza na kuzungumzia kitu kama hii, let's say for example, ladies and gentlemen, wale maafisa wa EACC na ma DCI waliingia mpaka kwenye bedroom ya Natembeya, walifanya msako nyumba mzima, wakijaribu kuangalia ni kitu gani ambacho labda kwa mfano Natembeya anaweza kuwa ako nayo kwa nyumba yake. Kwa hivyo vitu ambavyo wanazungumzia labda kama ni documents ambazo zinaelezea how the money was spent, transaction ambayo ilifanywa, labda walikuwa wana expect pia kupata zile pesa in cash, alright? Hii ni kitu ambayo ime strike issues, na sasa hivi vile tunazungumza mimi na wewe, kuna strike ambayo inaendelea, kuna protest ambayo tayari imeanza Kibra, na ikianza Kibra hatujui itaenda mpaka wapi. Ladies and gentlemen, labda nikukumbushe kitu, right now. Kuna clip ambayo nimekutana nayo muda huu tukizungumzia hizi story zote, na hii clip ni ya none other than Rais William Ruto akimshtumu Uhuru Kenyatta, akisema vizuri kwamba Uhuru Kenyatta kipindi kile wakiwa wanafanya kazi pamoja na yeye ni mtu ambaye alichukua wakati wake na kuchukua EACC officials na kuchukua pia DCI na kuweka kwa miguu yake, alright. Na Ruto akiwa anafanya campaign alipromise watu na kusema kwamba kitu kama hicho hakitatokea, alright. Ruto alisema vizuri kwamba yeye atabadilisha nchi hii na atahakikisha kwamba mapolisi, sekta ya mapolisi na EACC ambayo inafanya investigation ya crimes na vitu kama hivyo nchini Kenya watakuwa ni watu ambao watakuwa in a good relationship na raia. Okay, sijui kama tunaelewana mpaka hapo, ladies and gentlemen. Lakini hii clip nataka nikuchezee uisikize kwa makini, turudi na uele, nataka uunderstand ni kwa sababu gani watu wanaweza amua kuprotest kwa vitu kama hivi, na ni kwa sababu gani watu wana hasira na Ruto na kumsema kama ni mtu mwongo. Ladies and gentlemen, watch this clip keenly, then we come back.
They have weaponized state institutions. They have weaponized the DCI. They have weaponized the EACC. They have weaponized the KRA to run political errands, to dismantle businesses that belong to people who do not worship them. And I want to tell them, this country will change. On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture. We will make sure. Thank you. Thank you very much. As
And gentlemen, ukiangalia hiyo clip ambayo William Ruto anazungumza, kweli ukiomba kura sometimes kuna vitu ambavyo unafaa kusema, lakini uongo ndo kitu ambacho haufai kusema, alright? Tuiangalie kwa makini. Asubuhi ya leo hawa ma EACC walimwambush Natembeya, alright, na walimwambush kwake, alright. Ladies and gentlemen, mchana kumekuwa na protest ambayo ilikuwa kikubwa sana, vitu vimechomeka, magari ya wale ma DCI imeharibika, watu wamechoma vitu kwa barabara na hatujajua ni mali ya watu kiasi gani ambazo tayari zimeharibika, lakini kidogo tu nikugusie ile clip ambayo naweza nikakuchezea kwa kile kitu ambacho kiliendelea Trans Nzoia pale Kitale town ambapo kulikuwa na chaos nyingi sana. Labda nikugusie tu alafu turudi tuendelee na mazungumzo. Ukiangalia hii clip kwa makini, tayari kuna vita ambayo imeanza mapema sana. Hatuwezi sema kwamba sasa hivi ni wakati wa campaign, lakini ukiona vita tayari vimeanza, vijana wako kwenye street, vijana wana threaten kufanya vitu kama hivi. Sasa hivi tunaona Nairobi tayari usiku umeanza. Hapa kuna mpango, right? Kumeanza protest usiku na kumeanza na sehemu kama Kibra, na I hope you guys you understand kwamba sehemu kama Kibra ni sehemu ya aina gani kama vurugu vimeanza, alright? Ladies and gentlemen, I don't know what is going to happen and I don't know what William Ruto is going to do or to say, because ukiangalia sasa hivi jioni ya leo mtu kama Rigathi Gachagua ametoa statement rasmi na akasema kwa ile statement yake amesema vizuri kwamba yeye pia wanamwandama the very same way wanamwandama Natembeya. Na uzuri unajua, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anasema kwamba yeye ako na watu ma insiders ambao wanafanya kazi na sekta ya mapolisi ambao wanamletea habari na kumwambia kile kitu ambacho kinaendelea, alright? Wanamwambia kwamba mheshimiwa, hapa umepangiwa, na amesema wazi, ameweka hadharani kwamba yeye tayari alikuwa ashajua kwamba the main reason as to why William Ruto na serikali yake wanapiga vita kubwa sana kumwandama ni kwa sababu wanataka anyamazishwe kwa zile vitu ambavyo anaongea, kwa zile siri za serikali zenye anatoa, alright? Na amesema vizuri kwamba wakati alikuwa anaulizwa na media ambayo ilikuwa pale, akaulizwa kwamba hivi wewe umesamoniwa? Unajua most of the time hao viongozi pia wakisamoniwa wanaona kwamba wako above the law, so wanashindwa kuenda, ndio maana hawa mapolisi manini wanachukua sheria nyingine kuwafuata, lakini amestate vizuri sana akasema kwamba yeye hajasamoniwa na anasubiri kusamoniwa, na ameongea na akasema vizuri sana haogopi issue ambayo wakina Murkomen walikuwa na threaten nayo na kusema hii issue ya ICC, yeye sio mwoga wa hiyo, na ni ukweli kwamba Ruto ni muuaji na haogopi kwa sababu ako na evidence ya kule Kiambaa, kitu ambacho Ruto alifanya, na I think kesi hii bado iko pale ICC, hata sijui kuliendaje, lakini ni kesi ambayo ikiwa mtu akiwasilisha hata sasa hivi bado ni kesi ambayo itaamka tena, alright? Kwa hiyo pia William Ruto as much as yuko bitter na Gachagua, anajua vitu ambavyo Gachagua anafanya hata yeye inaweza mweka mashakani. So ladies and gentlemen, amezungumza na akaongea vitu vingi na akasema kwamba yeye maisha yake kikweli iko hatarini. Siku ya jana hawa the very very same mapolisi na au ma DCI wenye walikuwa wanamfuata ilibidi watumie different route ndo afike nyumbani. Naweza tamani sana nikupe nafasi hii uangalie speech ya Rigathi Gachagua tena kwa makini, usikie mazungumzo yake, then we come back and finalize.
Monday, the 18th May 2025, I received intelligence reports that President William Ruto had ordered that I be dealt with once and for all. And since the goons sponsored by the state on several occasions had failed, police and other state security agencies had to come in. At about 11 a.m., same Sunday, 18th May 2025, this information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service, and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior Kipchumba Murkomen, and consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers from the Administration Police and seconded to the National Intelligence Service, accompanied by officers from the DCI, the Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed. This killer squad have been carrying out extrajudicial killings and abductions. Yesterday, they were mobilized and cordoned off and blocked all exits from Gatanga constituency. This squad was armed to the teeth and hooded and with masks to conceal their identity because of the heinous acts they wanted to commit on us. This is despite that there are existing guidelines from the High Court that officers should be in uniform and not conceal their identity. At about 2:30 p.m., we received further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the evil mission that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. After about 30 minutes, the killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation. My team and I sought alternative routes as guided by the deployed security personnel, majority of whom are our supporters and opposed to what is going on. We have credible information that President Ruto has directed that my private security personnel be disarmed and be targeted for withdrawal of their licenses so that they can leave me vulnerable to allow room for goons to attack and possibly eliminate me. President William Ruto has expressed ungovernable anger that the state-sponsored goons and are being overpowered by my private security personnel who are licensed gun holders. President Ruto is furious that the people of Kenya have not forgotten about the Kiambaa Church massacre, where children and women were torched in the 2007 and stroke 8 post-election violence, and is unhappy that I keep on reminding the people of Kenya of the heinous act. I want to say that although Kenyans forgive each other, they cannot forget this, and there is nothing the president can do about it. The president was also utterly livid that I exposed his grabbing of 5-acre piece of land inside Ngong Forest where he intends to put a private hotel. About my statement on post-election violence, this was a precautionary statement and not incitement. It is based on historical facts and past electoral experiences of 1992, 1997, and 2007 controversial elections that we must have a free and fair election in 2027. It is my civic duty as a leader to remind the IEBC, all agencies and institutions charged with election management that they must deliver free, fair, verifiable, and credible election. I have heard the CS Interior and other pretenders to the throne claim that they will not allow political violence. I urge them to walk the talk. Since November 2024, political violence of great magnitude has been meted on me, my family, and my supporters. Not a single case has been prosecuted. For instance, on 28 November 2024, at a solemn funeral service in Limuru, Kiambu County, I was attacked by organized criminal gangs under police escort. On 28 December 2024, in Shamata, Nyandarua, an inspector of police flanked by criminal gangs threw tear gas canisters at me. On 23rd March 2025, at ACK St. Peter's Cathedral in Nyeri, my convoy was attacked at a church compound by a known criminal gang under police escort. On 29th March 2025 in Naivasha town, we were attacked by the police. On 6th April 2025, at a church service in Mwiki PCEA, hooded goons attacked us inside the church. We dismiss with contempt the loose talk by CS Interior that during the DCP party unveiling, Where goons dared to cause chaos were fighting for handouts from us. These were state-sponsored, but fortunately, they were overpowered by security personnel and supporters. The CS has given instructions that instead of arresting the said goons, they disarm my security personnel to give goons free access to me and my supporters in future occasions. Let it be known that our party, DCP, has organic support, and we do not pay supporters to attend our meetings the way the government is doing to people to attend their meetings. Finally, let me assure the planners of this violence that you will not stop the cause of the people of Kenya. The one-term movement and the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. The cause to liberate Kenya is not about Rigathi Gachagua. All the leaders with me. Wasting time and resources to stop me is a zero-sum game. The people of the Republic of Kenya have said that lies must stop, roads must be built, corruption must stop, abductions and extrajudicial killings must stop, education and health systems must work. They are some of the things that are making the people of Kenya restless. We are putting our supporters on high alert that they have the right to express their frustrations if injustice is meted on us. My supporters and I will not be cowed or intimidated by the use of the criminal justice system to manage politics. The drama of waylaying us on roads should be stopped. If the government knows that I've committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes, and I'm here. They know my Wamunyoro home. They don't need to waylay me on the road. Let them just come here, and if you have committed a crime, they can come and arrest me and take whatever action that they want to take. That is the end of the statement. Iko swali?
The question here, naitwa Mutoka kutoka NTV.
Yes. Yes.
Have you been summoned by maybe any investigative agency? There are concerns that maybe you've snubbed some summons.
I have not been summoned by anybody, and I'm waiting if there is any summon. What happened is that they wanted to plant weapons in my convoy, and they wanted to use chemicals so that they can paralyze our brain the way they did to Kenneth Matiba. And that is why we had to take an alternative route to get here. I would have wished they came here instead of wailing us on the road and using those dreaded criminals who are responsible for abductions and extrajudicial killings. And that squad works under the Director General of the National Intelligence Service. It's 101 officers who are recruited from the administration police, and they have been given special training by the National Intelligence Service, and they are responsible for the abductions and extrajudicial killings. And that is the squad that had been planned yesterday and mobilized so that they can incapacitate me and my people.
Next question.
Yes.
Thank you so much. My name is Seth Olale from Citizen TV. Just two questions from me. Have you reported the latest incident towards threats to your life?
Report to who? These are the same people who want to kill me. How do you report to the people who are planning to poison your mind so that the brain can be paralyzed and then you become a vegetable? I cannot report. And I wrote to the Inspector General of Police and the Director of Criminal Investigations. Instead of answering the issues I had raised, told me to report to the next police station. Yet all these things have happened under the cover of the police. So it is useless to go and report to the police. That is why I'm talking to the people of Kenya, so that if anything happens to me, President William Ruto must be held accountable. And I want to say, when they hounded me out of office, I pleaded with my supporters to stay calm and express their displeasure by singing. That is no longer going to be the case. And my supporters have blamed me for not allowing them to stand up to intimidation and the wrong things that are being done against their leaders. Therefore, our supporters are on high alert, and they will be part of the leadership and ourselves who will be resisting impunity and intimidation by William Ruto and the government.
Mr. Bibi, you've been on record in church in Gatanga yesterday saying you were misquoted. But in that particular show, you also heard stating that Should the elections be rigged in 2027, then it's going to be worse than how it was.
I didn't say I was misquoted. I said the interpretation is wrong. People are not interpreting what I said correctly. Mine is a cautionary statement. And history is very important. During the finance bill of 2024, I did caution President William Ruto and the cabinet that it will bring problems because I listened to the people of Kenya. When a member of parliament from Rift Valley says that even if the votes are not enough, they all know how to manufacture them. When another leader from Rift Valley says they can rule for 24 years, these are the things that have put the people of Kenya on notice, and people are speaking. And as a responsible leader, I must caution IEBC that the people of Kenya are saying, please don't try. And we are saying we must draw parallels from history. And all I was saying is that that has happened before in 2007, and it is possible it can happen now. And I was asking IEBC to be patriotic enough to make sure they don't put the country into a crisis. That is all I did. I did not ask anybody to cause violence. I did not say people will fight each other. I just said, let's be careful. This has happened before, and it was bad. And from the way people are speaking, it could be worse. That is what I said. Yes, Waweru?
My name is Waweru from Inooro TV. On allegations of being armed, could you or any members of your security detail be armed beyond what security officers would term to as normal?
No, I am a licensed firearm holder. I've been licensed as a firearm holder from 1995. Officers who help me are licensed firearm holders within the provisions of the law. We don't carry any illegal weapons. In this country, civilians are allowed to have firearms. And since the government withdrew security around me, and there has been so many attacks against me, it was my responsibility to put up a team of civilian firearm holders to escort me around. And there is nothing that is illegal, and there is nothing that is wrong. Tumesikizana? Asanteni sana.
Ladies and gentlemen, ukiwatch mazungumzo ya Rigathi Gachagua, naweza nikasema kwamba amefanya Ruto amepanic kwa njia nyingi sana, ambapo inafika sehemu ambayo Ruto anataka kutumia nguvu nyingine ya silaha na wale mapolisi ambao wamemzunguka na watu ambao wanamfanyia kazi kumzuia Rigathi Gachagua kuongea vitu ambavyo watu wanatamani kusikia na vitu ambavyo watu hawajui kwenye serikali na wanataka kuzijua. Siku ya jana amezungumzia issue ya Natembeya. Unajua ni kama Rigathi sasa hivi yeye ndo anaambia William Ruto kitu William Ruto anafaa kufanya. Kama jana alisema hadharani kwamba kuna fununu tayari amepata information. That means akona insider kwamba Natembeya anafaa kushikwa, na kweli asubuhi ya leo Natembeya wameenda wakamshika, na bado investigations zinaendelea mbele, zinaendelea kule HQ ya EACC, alright? Now amezungumzia ishu yake ambayo kiukweli najua kwamba yeye pia wanamwandama hivi. Wewe unafikiria nini? Rigathi Gachagua wakimkuta kutaendaje? Labda wakimshika kutaendaje? Kwa sababu yeye tayari alikuwa ashatangaza akasema kwamba akipatikana ameshikwa na threats ambazo William Ruto anampatia, ataruhusu watu wake ambao wanamsupport kuprotest. Na kiukweli sasa hivi protest imeanza Nairobi, na wakati protest imeanza Nairobi, ladies and gentlemen, we expect nothing but the worst. Okay? Ladies and gentlemen, thank you very much for giving me a humble time kusikiliza analysis hii. Labda niseme kwa muda huu nitakuacha na hayo machache until we meet again on the next episode. Bye bye.